Live on live kutokea hapa Mbezi Beach, Dar es Salaam, Tanzania. Jina langu naitwa Josephine Shija na leo tuko na mtu mkuu, mtu wa Mungu, mtu wa thamani sana. Na binafsi leo ni mara yangu ya pili kukutana naye na pia kufanya naye mazungumzo ni mara ya kwanza. Mara ya kwanza niliwahi kumuona lakini sikupata bahati ya kuzungumza naye mawili matatu. Lakini leo imekuwa ni bahati pia kuonana naye kwa mara ya pili, lakini pia mara ya kwanza kufanya naye mazungumzo mafupi. Kwa majina yake anaitwa Mwalimu Emmanuel Makwaya. Yeye ni mwandishi wa vitabu, ni mwalimu wa neno la Mungu, ni mwandishi wa mashairi, lakini pia ni mtu ambaye anafundisha neno la Mungu kwenye taasisi mbalimbali za elimu, ikiwa kama ni chuo na shule mbalimbali za sekondari. Tunatamani kusikia mengi kuhusiana na yeye na tutapata nafasi ya kumuuliza maswali mawili matatu kuhusiana na yale anayoyafanya. Mwalimu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nimefurahi sana kukuona.
Asante sana, nashukuru pia kwa mwaliko na kutamani kuongea na mimi.
Asante. Naweza nikawa nimetamka jina lako isivyo sahihi. Huwa napenda watu watamke wenyewe majina yao. Na kwa yule ambaye anakusikiliza kwa faida yake, majina yako unaitwa nani?
Naitwa Mwalimu Makwaya. Jina langu la kwanza ni Emmanuel, lakini maarufu sana ni Mwalimu Makwaya. Kwa mwalimu limenyonya ima. Kwa nimekuwa nikiitwa Mwalimu Makwaya, Mwalimu Makwaya.
Kwa mtu anaweza akajua mwalimu ndio jina lako la kwanza.
Makwaya.
Alafu Makwaya ndio jina la pili.
Yes, yes, yes.
Leo tumefurahi sana kuwa na wewe.
Ndio.
Binafsi nimefurahi sana kwa sababu leo ni mara yangu ya pili kukuona, lakini kama nilivyosema awali kwamba ni mara yangu ya kwanza kuzungumza na wewe. Natamani kufahamu zaidi kuhusiana na wewe, na hapa mkononi nimeshika vitabu kadhaa ambavyo umeviandika. Cha kwanza kinaitwa Uhusiano wa Mtu na Mungu. Cha pili To Be is to Do, kuwa ni kufanya. Hiki kingine cha tatu kinasema Kalamu ya Mwandishi, kingine kinasema Msafiri na Mpitaji, kingine ni Msafiri na Mpitaji the same.
Yes, hiyo ni reprint.
Reprint, okay. Hazina ya Penzi ndio kitabu kingine. Lakini pembeni yangu hapa na kitabu kingine ambacho kinaitwa Sauti Zetu, New Life Band Mission to Youth and Student.
Ndio.
Kingine ni Nuru Ing'aayo Gizani. Na nilisoma nyuma kabla hatujaanza kufanya mahojiano haya, hiki kwa kilivyo maandishi ambayo yanasomeka nyuma ndicho kitabu cha kwanza wewe kukiandika. Natamani uzungumze zaidi kuhusiana na hichi kitabu cha kwanza cha wewe kukiandika. Ulijuaje kama unaweza kuandika vitabu na passion ya uandishi wa vitabu mara ya kwanza kabisa ilianzia wapi?
Okay. Mi ni mwalimu kwa wito. Calling, ni mwalimu kama wanasema mchungaji, mwinjilisti, nabii. Mimi wito wangu ni mwalimu. Mungu ameniita kwenye huduma ya ualimu na nimeanza kufanya ualimu nikiwa kijana mdogo sana. Tangu nikiwa kidato cha tatu nimeanza kuitwa mwalimu.
Oh, that's very interesting.
Na nime kuwa nikifundisha neno la Mungu hapa nchini. Namshukuru Mungu nimetembea mikoa yote, nimetembea nchi yote ni kwa ajili ya kufundisha neno la Mungu. Sasa uandishi uliingiaje na nikaanza kuandika hivyo? Ni mama yangu alinifundisha kusoma vitabu.
Wow.
Yaani huwezi kuzungumzia swala langu la uandishi na usomaji bila kumtaja mama, sababu yeye ni mpenzi, anapenda kusoma, na kwa sababu hiyo aka impact kwangu kwa kuninunulia vitabu na nini hivyo. Kwa katika kusoma tangu nikiwa shule ya msingi nasoma sana. Nikatamani kwamba na mimi siku moja watu waje wasome maandishi yangu. Yani nisiishie tu
Wow. Nyaraka ambazo umeziandika.
nisiishie tu kusoma wengine, nikatamani watu na wao waje kunisoma mimi. Na mwanzoni kabisa nilijua nitaanza kuandika vitabu vya riwaya kwa sababu moja ya vitabu mama alikuwa ananinunulia sana ilikuwa ni riwaya.
Zile za kidato cha tatu.
Kina Noben Mtobwa, Joram Kiango, kina Msiba, kina Wilegamba, watu kina Mohamed Saidi Abdura, Bwana Musa na Duniani Kuna Watu, hivi vitabu vya Shaaban Robert, Adili na Nduguze.
Wow, wow. Wow. Yeah.
Kwa hivyo nimevisoma mimi nikiwa shule ya msingi. Kwa nikatamani kwamba siku moja nitaandika, sikujua kwamba nitakuja kuandika vitabu vya kiroho au nini hivyo. Kwa hiyo vitabu vya kiroho nimekuja kuandika baada ya kugundua sasa nina ualimu ndani yangu, wito.
Kwa hiyo nikiwa sekondari nikaanza kupata titles mbalimbali, nikaandika. Kwa hiyo title yangu ya kwanza kuipata ndio ilikuwa ni hii, Uhusiano wa Mtu na Mungu.
Uhusiano wa mtu na Mungu.
Hii ndio ilikuwa title ya kwanza. Kwa hiyo kutoka kwenye kutamani kuanza kuandika riwaya nikadondokea huko kwenye uhusiano wa mtu na Mungu. Haya ni masomo ambayo nilikuwa nayafundisha sehemu mbalimbali nazokwenda, nazoitwa kwenye vipindi vya dini vya shule sekondari kadha wa kadha, vyuoni, kwenye makanisa naitwa. Kwa ni moja masomo yangu ya mwanzoni sana, nikawa naandika. Kwa hiyo nilipata hii title ya uhusiano wa mtu na Mungu nikiwa kidato cha pili. Lakini nikaja kutoa 2012 nikiwa mwaka wa mwisho chuo, ndo nakuja kutoa hiki kitabu. Kwa hiyo ilikuwa ni kitabu changu cha kwanza kabisa, uhusiano wa mtu na Mungu. Kwa why maandishi kwamba unapofundisha, unapoitwa kwenye semina, sijui shuleni nitafundisha hadhira chache sana, ni watu wachache watakao kuwa wananisikiliza. Lakini kufundisha kupitia vitabu, ninafika sehemu ambayo pengine hadi na kwenda mbinguni nitakuwa sijawahi kufika.
Hata wewe mwenyewe inawezekana, for sure.
Yeah. Ninaingia kwenye maeneo ambayo pengine hata niwe kiongozi mwenye mamlaka kubwa kwa kiwango gani nisingeweza kuingia. Kwa hiyo kuna watu nimekutana nao, nimeongea nao kupitia maandishi. Kwa hiyo ikanifanya nipende sana maandishi. Kwa hiyo 2012 nikatoa hiki kitabu inaitwa Uhusiano wa Mtu na Mungu.
Na ndicho kitabu chako cha kwanza kwa
Kitabu changu cha kwanza kabisa. Alafu nikaja nikatoa Msafiri na Mpitaji, kwamba ilikuwa ushakuwa na uhusiano na Mungu, unaishije hapa duniani? Ndio nikaishi, unaishi kama msafiri na mpitaji, nikitoa kule kwenye Petro wa kwanza sura ya pili 11 12. Duniani sio kwetu, yani sisi ni wasafiri na wapitaji.
ya wasafiri.
Kwa namna gani unaishi kama msafiri na mpitaji, ndio nimeelezea humu. Humu nimeelezea kama uhusiano wa mtu na Mungu. Kwa baada ya hapo, hii nitoa 2013. Nitoa 2013. Nikaja kureprint baadaye. Baada ya kukaa nikaja nikaandika kitabu ambacho watu wengi sana wanakijua cha Kuwa ni Kufanya.
Ya, hata mimi mwenyewe nimekipenda.
Hii ni inspirational. Kwa hivyo ni spiritual, hii ni inspirational.
Hicho ni inspiration
Ya siku ya miaka 2012, 13, 14, watu motivational speakers na inspirational kwenye nchi yetu walikuwa wengi sana sana.
sana.
Kwa hiyo nikaona kuna gap kwenye inspiration na motivation, na hilo gap kwamba tunatoka kwenye event tumesisimka. Yani unatoka mtu na mtu akiongea pale unasema yes, kesho nabadilika. Yani nikitoka hapo, yani kesho kila kitu kinaenda kuwa yani naanza kuweka akiba hivyo.
Kama ni kuweka akiba kesho naenda kuweka akiba kwa nguvu.
Kwa hiyo nikagundua kuna kitu kina miss. Ukiwa motivated, ukiwa inspired, usipofanya hauwezi kuwa. Kwa hiyo ndo nikaja na kitabu Kuwa ni Kufanya.
Ni kufanya.
To be is to do, kuwa ni kufanya.
Is to do.
Kwa hiyo nikatoa hiki, nimetoa 2015, nikaja kureprint 2020, nikaja kureprint.
Wow.
Then kwa mara ya kwanza nikaja nikatimiza ndoto yangu, ndoto ya kuandika riwaya.
Wow.
Kwa hiyo nikaandika riwaya ya kwanza inaitwa Kalamu ya Mwandishi.
Kalamu ya mwandishi.
Hii ni riwaya, story yangu ya kwanza kuipublish, kuiandika. Kwa sababu before hapo shuleni nilikuwa naandika hadithi na bandika ubaoni kila Jumamosi kwa mtindo wa mashairi kwenye noteboard ya kwa mtindo wa mashairi.
Ah, wow. Kwenye notes board.
Kwa naandika Jumamosi beti 10, Jumamosi beti 10 shairi, lakini hadithi. Kwa nikaenda na watu, mtu alioni inspire kuandika mimi alikuwa ni mwanariwaya. Kwa hiyo nikatoa Kalamu ya Mwandishi for the very first time, nikielezea namna kalamu inaweza ikaleta madhara hasi au chanya kwenye jamii. Waandishi wana nafasi kubwa sana ya kuleta mabadiliko kwenye taifa lolote, yawe mazuri au mabaya.
Mabadiliko
Wanaoshika kalamu, ndio hiyo nikaita Kalamu ya Mwandishi.
ya mwandishi.
Then nikatulia hapo. Kuna kitabu kingine nikaandika na rafiki yangu anaitwa Pastor Raphael Yela, kinaitwa Maisha Nyuma ya Pazia. Naona hapa sina kwenye akiba yangu. Alafu baada ya hapo nikaja ikatokea nikaandika biography ya New Life Band wako Arusha. Mimi na rafiki yangu Shemeji Melayeki. Walikuwa wanatimiza miaka 40 ya huduma. Kwa hiyo nikapata neema, nimefanya nao huduma hawa wazee kwenye kambi zao, nafundisha kwenye kambi zao kuanzia 2015 mpaka leo. Nafundisha kwenye kambi zao. Hata mwezi wa 12 tarehe 1 mpaka 7 nitakuwa nafundisha kwenye kambi yao, nafanyia Highlands.
Kwa hiyo nikaandika hii kitabu, Yes Island Morogoro, inaitwa Sauti Zetu, ina historia yao ya huduma tangu wameanza mwaka 78, 1978.
Ah, Morogoro.
Then nikatulia, kuna kitabu nimeandika kinaitwa Hekaya za Hekima, Babu Juu ya Kigoda. Alafu 2019 huwa nafanya wanaita ghostwriter. Huwa naandikia taasisi, naandikia nini kama ambavyo nimefanya kwa New Life Band. Nikaandika kitabu cha inaitwa Nuru Ing'aayo Gizani.
Nuru Ing'aayo Gizani.
Hii ilikuwa ni historia ya kanisa la KKKT Msasani.
Ah, wow.
Ya walikuwa miaka 50, 2019 walikuwa wanatimiza miaka 50 tangu wamekaa pale Msasani.
Wow. Wameanzisha
Yes. Kwa hiyo mimi ni ghostwriter, ni kitabu kinamilikiwa na usharika. Mimi nimekuwa part ya kukiandika ya hiki kitabu.
kukiandika.
Kwa hiyo nafanya hizo nani inaitwa ghostwriter, unaandika lakini hajulikani nani ameandika. Then baada ya muda nikaja kuandika riwaya yangu nyingine. Hekaya za Hekima sinacho hapa nacho, yenyewe ni short stories. Alafu nikaja kuandika hii inaitwa Hazina ya Penzi. Kwa hiyo hii ni story nyingine kuhusiana na mahusiano na mapenzi. Elfu mbili na nimekitoa miaka miwili iliyopita, 2022 nilikuwa nasherehekea miaka 10 tangu nimeanza uandishi wa vitabu. Kwa hiyo nikatoa Hazina ya Penzi. Ni moja ya kitabu nimekiuza sana pia. Kwa ukiangalia kwenye aina yangu ya uandishi, kwa naandika riwaya, naandika inspirational, naandika spiritual. Kwa nini? Kwa sababu nilitamani kugusa jamii yote kwa ujumla wake. Kwa that's hiyo ni safari ya upande wangu wa uandishi. Kwa 12 mpaka leo hii nimeandika vitabu kadhaa.
Wow, that's very interesting.
Yes.
That's very interesting. Uliposhika kitabu cha hii Kalamu ya Mwandishi, kuna kitu kikanijia kichwani. Watanzania wengi sio wapenzi wa kusoma vitabu. Mara nyingi unakuta mtu anasoma kitabu akiwa kidato cha pili, cha tatu, cha nne. Yaani ndivyo vidato ambavyo vinahusisha sana usomaji wa vitabu kwenye lugha ya Kiingereza, lakini pia kwenye lugha ya Kiswahili. Wanaoenda form 5 na form 6 pia watasoma vitabu kwenye Kiswahili namba 1, ya Kiswahili namba 1 na Kiswahili namba 1 ushairi, Kiswahili namba 2 hizi riwaya na nyaraka mbalimbali za uandishi. Lakini kiujumla Watanzania wengi sio wapenzi wa kusoma vitabu. Wewe uandishi wako wa vitabu, lugha unayoitumia katika kuandika vitabu vyako ni lugha ya namna gani? Lugha ambayo inamfanya mtu aendelee kupenda kusoma vitabu au ni lugha fulani ngumu ngumu, Kiswahili kile sanifu kabisa ambacho mtu akisoma inabidi awe na kamusi pembeni yake?
Lengo la mwandishi yoyote ni kazi yake isomwe. Sasa kama lengo ni kazi yangu isomwe, maana yake nitaandika kwenye lugha ambayo ni Kiswahili sanifu, ni Kiswahili kizuri ambacho mtu yoyote anaweza akasoma, na namna navyounda vitu vyangu, na hivyo natamani msomaji anaposoma peji ya kwanza, ukurasa wa kwanza, afungue na wa pili, atamani kuendelea. Akisoma kitabu changu kimoja, atamani kutafuta kitabu kingine. Kwa hiyo ninaandika kwenye lugha ya kawaida kabisa, na mifano. Kwa mfano kwenye hiki kitabu cha Kuwa ni Kufanya, kuna vitabu vingi sana vya hamasa. Kwa mfano kama Kiyosaki ameandika kitabu kinaitwa Poor Dad Rich Dad, kilikuwa ni moja ya kitabu maarufu sana.
Yeah, maarufu sana,
Na kuna bwana mwingine akaandika kitabu kinaitwa The Richest Man in Babylon, mtu tajiri Babeli. Ukisoma hivyo vitabu ni kama vinafanana, lakini context ya muktadha ni tofauti. Huyu ameandika Asia, huyu ameandika Marekani. Kwa hiyo unaposoma Rich Dad Poor Dad, mifano mule ndani ni ya Kimarekani, ni ya Kimagharibi. Kwa hiyo kuna mifano ambayo kuiapply hapa Tanzania kuna ugumu wake kwa sababu ya Marekani wameshaendelea sana na aina ya biashara, lakini kuna principle ambazo zipo. Kwa wakati naamua kuandika hiki nikasema no, nitakuwa naandika kitabu ambacho mifano itakuwa ni kina Mengiseni, mwaka nani sijui mwaka Tobe, yani hawa kina Lwegamalila, yani majina yetu. Kwa mifano ya soko la Kariakoo, Manzese, Tandika, Mangi, Mrema, vitu ambavyo vinatuzunguka mifano. Kwa hiyo kwenye uandishi wangu moja kitu na tamani au nakifanya ni kutoa mifano inayotuzunguka kila inavyoitwa leo, yenye uhalisia ndani ya maisha yetu ya kila siku.
yenye uhalisia ndani yake,
Kwa hiyo ninapozungumzia soko la Kariakoo, utaelewa soko la Kariakoo. Ninapozungumzia shule zetu za Kidumu na Mfagio, utaelewa kwa sababu ni mifano ambayo maisha ambayo tumekulia.
Ndio mazingira ambayo yanatuzunguka
Kwa hiyo kwenye moja kitu ambacho nimekiweka kwenye uandishi wangu ambacho nakipenda sana ni kuandika mifano na context zipo ambazo zipo kwenye jamii yetu ya kila siku.
ambazo zina uhalisia ndani yake. Kalamu ya mwandishi. Najua vijana wengi au vuguvugu ambazo zinatokea katika mataifa mbalimbali ni kutokana na sio nyaraka tena ambazo zimeandikwa, ila ni kutokana na matumizi ya mitandao ya kijamii.
Yes, ndio.
X zamani Twitter umekuwa ni mtandao ambao unatumika na watu wengi kuandika namna ambavyo wanahisi kuhusiana na siasa, kuhusiana na uchumi, kuhusiana na jinsi ambavyo mataifa ya watu ambao wanaandika kwenye hizo nyaraka ambazo wanaziandika zinaendelea.
Yes.
Utumizi wako wa nyaraka ambazo unaziandika na kupublish katika mtandao wa Twitter, wewe unaonaje matumizi ya Twitter?
Kwenye mitandao ya kijamii. Sio tu Twitter, mitandao yote ya kijamii, dunia imehama. Kwa ni moja ya sehemu kwenye mitandao ya kijamii, ni moja ya sehemu watu wanapata taarifa kwa haraka. Kwa wanapata kwa haraka. Kwa nitatumia Twitter, natumia Instagram, nitatumia Facebook, nitatumia YouTube, mitandao yote ya kijamii, lakini haiwezi ikawa mbadala wa vitabu. Kule mtu yeyote anaandika chochote. Kwa mtu mpaka anaandika vitabu maana amefanya tafiti, amesoma, amefanya nini.
Leo tuandamane, kesho siku na nini?
Kwa hiyo pamoja kwamba tutaandika kwenye social medias, kwenye mitandao ya kijamii, ila haiondoi umuhimu wa kusoma vitabu, umuhimu wa kuandika vitabu, kwa sababu mpaka mtu anaandika kitabu amekusanya taarifa nyingi ambazo anaziweka kwa pamoja na kwenye topic moja.
Taarifa nyingi.
Kwa hiyo kwenye mitandao ya kijamii tutaandika, lakini kuna obstacle nyingi sana. Atakuwa msomaji awe makini sana namna gani ya kuchuja taarifa na zipi azifanyie implementation. Kwa hiyo natumia mitandao ya kijamii sawa, lakini hainizuii kuendelea hivyo. Kwa mfano kama Kalamu ya Mwandishi nilikuwa naiandika kwenye mitandao ya kijamii. Kwa nilipofika katikati ndo nikaacha nikaimalizia off nje ya mitandao ya kijamii. Baada ya hapo, kwa wale watu walikuwa wanaifuatilia wakaanza kununua vitabu.
Yes, huduma ambayo imeanza mwaka 1978 ya New Life Band. Pia ulipata nafasi ya kuandika kuhusiana na historia ya New Life Band kutoka ilipoanza mpaka sasa hivi.
Yes, ndio.
Umepata nafasi ya kukaa na hawa wazee kwa muda mrefu na mpaka sasa hivi unasema kwamba huwa unaenda kwenye kambi zao unafanya nao huduma mpaka leo.
Yes, bado nafanya nao huduma ndio.
Kwa kijana ambaye anaanza huduma au vijana ambao wameanza huduma miaka hivi karibuni, una nini la kuambia kutokana na yale uliojifunza kutoka kwa hawa wazee ambao ni wanakikundi wa New Life Band?
Okay. Moja kitu ambacho wakati naandika kitabu cha Sauti Zetu na hao wazee nimekaa nao, jamii yetu tuna haraka. Yaani tupo kwenye kizazi cha fast. Tunataka everything fast, fast, fast. Waga naambia kizazi cha fast food, cha fast jet, fast and furious, yani fast, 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 tunataka tu hiyo fast.
Yeah.
Kiasi kwamba hadi kifo na nyenyewe kinakuja fast. Tunapoanza huduma kuna umuhimu wa kufuata au wa kupitia mchakato. Mtu anataka aanze huduma leo, anafungua kanisa leo, anataka ajenge leo, anunue gari ya kifahari leo, ajenge nyumba ya kifahari leo. Haturuhusu mchakato wa kukupitisha kwenye hiyo keria ya utumishi unayopitia. Nadhani hiyo ni moja ya changamoto kubwa sana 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 ya kizazi chetu. Lakini changamoto nyingine, kizazi chetu tupo kwenye kizazi cha information. Taarifa zimesambaa. Kwa hiyo tunajikuta tuna taarifa nyingi sana kiasi kwamba tunaanza kuignore, tunaanza kuona wanaotenda au waliotangulia kufanya ni kama hawajafanya vitu vya maana. Kwa hiyo tumejikuta tuna kizazi cha wakosoaji. Tunakosoa sana. Yaani ukienda kwenye mitandao ya kijamii tunakosoa wachungaji waliotangulia, tunakosoa. Kukosoa sio kitu kibaya, lakini sisi tunakosoa sana wakati hatujawahi kuingia kwenye uwanja kutenda. Yaani leo ni rahisi mtu kuingia Facebook akaponda wachungaji, ila hajawahi kuongoza hata watu 10. Lakini kwa sababu amesoma kitabu fulani, ameona taarifa fulani, amefanya hivyo, anambia kanisa liendeshwe hivyo, fanya, lakini kuna utofauti wa kuingia kutenda. Kwa kizazi chetu tumekuwa tunatamani mafanikio ya haraka, lakini tumekuwa watu wa kukosoa tu, tunakosoa. Yaani kikitokea kitu leo mfano yes, umesema vibaya na mtu, ni hapo hapo na wewe unaenda kumsema vibaya.
Instagram.
Yaani hatuna subira, hatuna kusubiria mchakato Utuchakate. Yaani tupo spidi, tuna haraka ya kila kitu kiasi kwamba hamna mwanadamu ambaye hatakosea. Hata wewe ambaye unajiona hivi, kizazi kinachokuja watakuonesha hapa umekosea, hapa umekosea. Kwa hiyo tumejikuta tuna kizazi ambacho hakina staha. Tuna kizazi ambacho hakina staha. Yaani ni mimi mzee wangu amenilea, kuna makosa amefanya kama mzee wangu, lakini haiondoi mimi kumheshimu kama mzee. Sasa sisi leo tukiona watu wamefanya huduma waliotangulia, na kuna mambo waliharibu, tunakomaa na hayo, tunaona mengine, tuko tuna miss kujifunza vitu vingine vizuri vingi just kwa sababu tumegundua alifanya kosa hili, alifanya kosa hili. Kwa hiyo sisi tunaoibuka, sisi ambao tunakuja, wito wangu wa kwanza, tukubali mchakato, tusiwe na papara, tusiwe na haraka. Umeniuliza New Life Band. New Life Band wameanza huduma mwaka 78 ya kuimba na kuwafikia vijana na wanafunzi. Ila albamu yao ya kwanza wamekuja kutoa mwaka 88. Kwa miaka 10 wanaendelea tu kufanya, yani hivyo. Ile uwezo wa kusubiria the right time, the right moment ya kuongea kitu au ya kufanya kitu. Sio kila kitu ambacho kikikupata lazima kila mtu ajue immediately. Yani tupo sasa mitandao ndio inayotukimbiza. On my way to huduma, tunafika, yes, ndo naanza, ndo naingia. Yani tuna haraka ya watu wajue vitu, hatujipi space.
Vinavyotuhusu.
Hatujipi space. Kwa hiyo hayo mambo makubwa mawili ambayo naona nadhani ni changamoto kubwa sana. Tuna kizazi cha watu wajuaji, wana information sawa, lakini hawana utendaji, yani hawana tangible material. Mimi naheshimu sana mtu anachunga, ana watu 50 wanamfuata, very very good, kuliko yule ambaye anakosoa watu na hajawahi kuchunga, na namna anayokosoa ni mbaya. Kwa hiyo tumejikuta tuna generation ya wakosoaji, utendaji ni mdogo. Kwa hiyo tumejikuta na wajuaji hiyo. Lakini mbili, turuhusu mchakato tuchakate, tuchakatike taratibu taratibu taratibu, kwamba namna ambavyo mimi niliandika kitabu cha kwanza cha uhusiano wa mtu na Mungu ni tofauti sana kabisa ukija ukishika na kitabu cha Hazina ya Penzi. Kwa hiyo unaona kabisa kutokea hapa kuja hapa, yani unaona huu tofauti kwamba nimeruhusu nikue, growth inakuwa.
Kuna utofauti.
Kwa hiyo kuna makosa niliyafanya wakati naandika uhusiano wa mtu na Mungu, ambao unapokuja kuandika Hazina ya Penzi miaka 10 baadaye, hivi vitabu viwili vimepishana miaka 10. Kwa kutoka, yani utofauti unauona kuanzia kwenye muonekano, utofauti unauona kuanzia kwenye quality, utofauti unauona kuanzia kwenye mpangilio, arrangement, vitu vinaonekana mapema kabisa, vinakaa ubora.
Na ukivisoma unaona utofauti uliopo.
Kwa hiyo ni mchakato unaoruhusu kuwe. Kwa hiyo na huduma zingine zozote ziko hivyo hivyo. Unaanza kuimba leo, leo leo unataka uanze utoe sijui albamu ngapi ngapi, live recording hapo, kwa sababu tu wimbo wako mmoja ulihiti.
Live recording.
Wapo hapo unataka ukipewa mwaliko, unataka tiketi ya ndege ya kwako, ya mpiga picha wako, ya nini, yani hivyo. Watu wakikusema tu vibaya tayari umevimba, wewe you are superstar, you are what. Hauruhusu mchakato ukuchakate. Kwa hiyo tumejikuta tuna watu wanakaa muda mfupi sana kwenye huduma, wanakaa muda mfupi sana kwenye industry, wanakaa muda mfupi sana kwenye game, kwa sababu hatutaki kuruhusu mchakato tuchakate. Lakini mbili, hatutaki kujifunza kwa waliotangulia hata kama wameshindwa kwenye baadhi ya vitu.
Huduma yako ya kufundisha neno la Mungu kwenye taasisi mbalimbali za elimu ikiwemo shule za sekondari na vyuo vikuu. Kwa sasa tunavyojua mwaka wa kwanza tayari wameshaingia vyuoni katika vyuo mbalimbali na taasisi mbalimbali za elimu. Nini wito wako kwa wanafunzi ambao wameingia mwaka wa kwanza kwenye vyuo vikuu?
Kati ya sehemu wanafunzi au watu wengi huwa wanaharibikiwa kwenye safari ya shule ni chuo. Wengi wanatoka nyumbani kwao wakiwa na Mungu. Lakini wanapofika chuo, vyuo vikuu, wengi huwa wanaharibikiwa ndani ya mwaka mmoja hadi miwili hapo. Na hii ni kwa sababu wanafikiri kufika chuo ndio umeyapatia maisha. Yaani wanafunzi wengi sana walo kwenye degree wenye nini wameyapatia maisha. Ukisoma vitabu vyangu huku nyuma, huwa mimi siandikagi elimu ambayo nimesoma. Na siandikagi very intentional kwa sababu watu wengi wanafikiria mpaka uwe na elimu ndio unaweza ukafanya vitu kadhaa wa kadha. So unaingia chuoni, sio mwisho.
Ni kweli.
Sio mwisho, ndo kwanza safari yako inaanza na unakutana sasa. Kinachokuja kuwatesa ni kwamba ametoka shuleni sekondari ambapo ratiba yake inaongozwa na walimu wa nidhamu nyumbani wa nini, ndo anaongoza hivyo. Lakini pia Nyumbani unarudi nyumbani saa 2 mwisho safari. Alafu unafika chuo ambacho una 24/7, una masaa 24 siku 7 zote ziko mikononi mwako, uziamulie ufanye nini. Hakuna anayekuuliza unarudi hostel saa ngapi.
Ndio.
Hakuna anayekuuliza unavaa nini, hamna uniform huku, unavaa nini. Kwa hiyo uhuru ndio ambao unakuja kuwaharibu wanafunzi wengi sana wa vyuo na vyuo vikuu. Uhuru, kwa sababu uhuru pasipo mipaka ni uharibifu, unakuharibu kabisa. Uhuru pasipo mipaka, yes, unakuharibu kabisa.
Uhuru pasipo mipaka ni uharibifu.
Sasa watu wengi wakifika chuoni wanakuwa na ule uhuru, lakini wanasahau mipaka. Walipokuwa sekondari walilazimishiwa mipaka, unatakiwa ufanye 1, 2, 3. Walipokuwa sekondari wanaambiwa kufika hivyo saa ngapi mwisho.
Mwisho.
Walipofika sekondari huko wanasaishiwa kuandika notes. Ukifika huku chuo hamna mwalimu anasaisha notes. Kwa mipaka unajitengenezea wewe.
Mwenyewe.
Unaweza usiingie darasani, hakuna anayekuuliza.
Na hakuna mtu kukuuliza.
Angalia kuna baadhi ya vyuo kuna wanachukua attendance na nini, lakini vyuo vingi sana hakuna anayekuuliza. Kwa hiyo wewe unao 24/7 mikononi mwako.
7.
Kwa unapokosa nidhamu, ni rahisi sana kuharibikiwa, ni rahisi sana kuumia. So wanaingia mwaka wa kwanza, karibuni, karibuni vyuoni, karibuni kwenye ulimwengu wa uhuru, karibuni kwenye ulimwengu ambao huulizwi unakula nini, hauulizwi unavaa nini, hauulizwi unalala saa ngapi, hauulizwi ni movie gani unaangalia, hauulizwi club gani unaenda, hauulizwi unaenda kujinunulia nini na nini.
Kama umeenda kanisani Jumapili.
Kama umeenda hujaenda, no one care is about you, ni wewe na hiyo. Kwa hiyo nitoe tu wito kwa mwaka wa kwanza, moja ya kitu cha kuwa nacho makini sana ni uhuru walionao. Wasijione wana uhuru wa kufanya kila kitu. Kuna vitu ambavyo hawatakiwi kuvifanya. Hiyo ni moja. Lakini namba mbili ambacho naweza kuwashauri watu wanaojizungushia company. Nani ni rafiki yako? Ni rafiki gani utaanza naye safari ya miaka 3, 4, 5 ya hapo chuoni? Nafikiri ni vitu vya msingi sana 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 sana. Lakini cha tatu, wao sio wa kwanza kuwa chuoni.
Ni kweli.
Yani sio wa kwanza, kuna watu wengi sana ambao wamepita. Wanafunzi wengi wa vyuo wana nyodo, wanaonaga kama ndo wameyapatia maisha. Sasa kuna maisha baada ya campus, kuna maisha baada, na hayo maisha baada ya campus hakuna kitu kizuri kama kuanza kuyaandaa sasa hivi.
Ni kweli.
Kuna somo linafundishwaga life after campus, wanapenda kufundishwaga finalist, lakini ile somo litakuwa lifundishwe kwa mwaka wa kwanza. Wanaoanza chuo watakuwa wafundishwe life after campus ili aanze kuyatengeneza hayo maisha sasa hivi. Kwa hiyo huo ndio wito ambao naweza nikautoa kwa wanafunzi wa vyuo na vyuo vikuu ambao wanaingia sasa hivi kwenye intake au wanaita container jipya.
That's very interesting. Nakumbuka hata mimi wakati niko chuo walikuwa wanapenda kutumia huo msemo wa container jipya. Kwa kila kitu kikiingia kipya ina maana container jipya limeingia. Na nimemark hiyo neno umesema hapo, uhuru pasipo mipaka ni uharibifu.
Mipaka
Uhuru pasipo mipaka ni uharibifu.
unakuharibu bila utakuua kabisa. Ni mchungu kuliko shubiri na ni mbaya kuliko kifo.
Oh, that's very interesting. Nimejifunza mengi kutoka kwenye mazungumzo ambayo tuko nayo. Lakini moja ya kitu ambacho nimeambiwa kwamba nikuulize na watu. Sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii kuna vuguvugu kubwa la wadada kuvaa pete za engagement au pete za ndoa kwa kupenda tu wenyewe. Hii imekaeje?
Tupo kwenye ulimwengu, identity ni issue. Identity, yani utambulisho, watu wanataka kutambulika. Utambulisho issue. Sasa na mitandao ya kijamii inachochea kwa watu watatamani kuwa kama fulani, wanasahau na huyo fulani anataka kuwa kama fulani. Kwa hiyo siku namfikia na kwa kashabadilika kwa sababu anataka kuwa kama fulani. Na kina wanaoteseka zaidi ni wanawake. Wanateseka zaidi ni wanawake. Kwa hiyo ndo wanahangaika nao masajari, wanahangaika na kujibadilisha, wanahangaika na kuvaa vigodoro, wanahangaika na yote hiyo ni identity, yani kutambulika, na nataka kutambulika, nataka nionekane.
Surgery.
Hawajikubali wao jinsi walivyo. Mtunga Zaburi anasema nimeumbwa kwa namna ya ajabu na kutisha, sio kwa namna ya kuvutia, yani not beautiful or handsome, sema kwa namna ya ajabu na kutisha, fearful and wonderful made.
Wonderfully made, yeah.
Yes. Sasa ukilijua hilo manake hapa umejitambua. Jikubali jinsi kwanza ulivyo, the way you are, you are unique. Hakuna kama wewe, yani wewe ni wa pekee.
Hata dunia nzima wajipange mstari, no one is like me, I'm a unique.
Yeah, absolutely, that's a fact.
Sasa kujitambua ni ugonjwa mkubwa sana wa hiki kizazi, wa this generation. Kwa wengi wana struggle na identity, personal identity. Kwa ndio maana wanahangaika kuwa kama hivyo. Kwa na inaenda zaidi, umezungumza kwa wanawake wanavaa pete, wanafanya nini za ndoa, za engagement.
Pete za ndoa, pete za uchumba.
Jamii imemtengeneza mtoto wa kike kuona ultimate ya maisha yake ni ndoa. Yaani tangu anakuwa kila kinachoongelewa kwa mtoto wa kike kinakuwa referred na ndoa. Utasikia wewe unaoshaje vyombo vibaya, utaniaibisha ukweni, utaniaibisha kwa mume wako.
Ndio hivyo. Yaani hapo mwalimu, kwa kuongezea hapo, kwa sababu kukukatisha, ni kwamba tunalelewa kwenye mazingira ambayo mtoto wa kike ukifanya kitu like yeah, yani wazazi wengi hasa wa kike wanapenda kufanya reference kwamba utakosa mtu kukuoa.
Unafuaje hivyo? Ni sentence.
Unaenda kanisani umevaa vibaya, utakosa mtu wa kukuoa.
Yes.
Umeenda shule utakosa mtu wa kukuoa. Yaani hiyo inakaa kwenye vichwa vya mabinti wengi.
Kwa tangu mdogo, kwa hiyo ndo maana binti akifika umri fulani na hana mtu hajaolewa inamtesa, kwa sababu ameandaliwa hivyo tangu kakiwa kadogo kadogo, mchumba wangu nini, yani tangu akiwa hivyo. Na mbaya zaidi watoto wa kiume hawaandaliwi hivyo.
Mchumba wangu
Kwa hiyo sasa wanawake wengi yani hata akiolewa, yani hivyo kwamba akiolewa inakuja pressure nyingine, tuko upate mtoto, yani azifu ukishaolewa tu lazima upate mtoto.
anakuwa na pressure,
Kwa pressure, na wanaowatesa mbaya zaidi ni wanawake wenyewe. Yani mama mkwe ndo atahangaika na huyo, sijui wifi, na yeye ni mwanamke na huyo ni mwanamke mwenzake, lakini kwa struggle nyingi sana za wanawake zinasababishwa na wanawake wenyewe. Pressure, jamii na pressurize huyo mtu. Kwa mtu anajikuta atavaa pete aonekane ameolewa, atafanya hivyo aonekane imefika hatua amechumbiwa, wanajirahisisha.
amechumbiwa.
Kwa hiyo society, jamii nzima kuanzia nyumbani tuna haja ya kubadilika, kwa sababu mimi naamini mtu anatengenezwa kuanzia nyumbani, kwamba tunavyomtengeneza huyu kijana wa kike, kijana wa kiume. Kwa mfano sasa hivi tumemuempower sana mwanamke kwenye issue ya uchumi, tumemuempower.
Yeah, absolutely.
Ni kitu kizuri sana, sio kitu kibaya, lakini kitu kibaya ukosa, tumemwacha mtoto wa kike, wa kiume, tumemsahau mtoto wa kiume.
Wa kiume,
Kwa hiyo ukienda kanisani ni rahisi sana kwenye makanisa yetu kusikia baada ya ibada mabinti wabaki.
mabinti wabaki ya.
Ni nadra kusikia baada ya ibada vijana wa kiume wabaki.
Sijawahi.
Very nadra kusikia hivyo. Au kwa mfano labda kwa mwaka huu tu
Makongamano ya wanawake yaliyofanyika mengi sana.
umesikia makongamano mangapi ya wanawake, lakini umesikia makongamano mangapi ya wanaume? Kwa hiyo ile balancing ya kumwandaa pia mtoto wa kiume ina miss kiasi kwamba tumempressurize mtoto wa kike kwenye uchumi. Very good, they are doing good. Wanawake kuanzia chuoni, mimi nimesoma chuoni, watoto wa kike watauza karanga, watauza ubuyu, atauza heleni, atauza vocha, watoto wa kike. Mtoto wa kiume, yani mtoto wa kiume ukiona kuna kitu ameuza, atauza laptop na simu, na hao ni wachache. Kwa watoto wa kike, principle ya kibiashara ya kuuza karanga the same principle ya kibiashara ya kuuza magari. Kanuni ni ile ile, tofauti yake hii ina gharama kubwa, hii ndogo. Kwa hiyo unajifunza kutake risk kwenye kitu kidogo. Kwa hiyo watoto wa kike wengi wameanza kutake hizo risk, ni biashara, ni kuanzisha hivi wakiwa kwenye umri mdogo, tofauti na watoto wa kiume. Kwa hiyo tumejikuta sasa tunatengeneza ombwe kubwa sana. Huyu mtoto wa kike amekuwa hivi, mtoto wa kiume bado yuko hapa, lakini hawa wanatakiwa waishi pamoja, waje kuoana. Kwa hizo pressure zinachangiwa na society na jamii kwa ujumla.
Hawa umeongea kitu cha maana sana. Yaani ya pressure kwa watoto wa kike kwenye familia huwa ni kubwa sana. Na hisi ndicho kitu ambacho kinasababisha wanawake wengi sasa hivi wapende kuvaa pete za ndoa, za uchumba, hata kama hawajachumbiwa au hata kama hawajaolewa, kwa sababu ya pressure ambayo iko kwenye jamii. Ukifika miaka 28 bado uko nyumbani, mama ataanza kupigia simu, atakwambia vipi? Hauna mgeni, hamna mgeni anayekuja, hamna mgeni anayekuja, kitu ambacho kinawafanya mabinti wengi wawe so pressurized. Tuko kwenye kizazi ambacho mabinti wengi wako so desperate na kuingia kwenye ndoa. Yaani desperation ni kubwa sana
Yes, ni very true. Jamii imemlazimisha hivyo.
sana. Una nini cha kuzungumzia juu ya hili?
Kama nilivyosema hapo, yani kwamba jamii inakwenda hivyo. Sasa ni cha muhimu sasa kwenye hiyo jamii, huwa anasema Bahati Bukuku aliimba dunia haina huruma. Dunia haijawahi kumuonea mtu huruma.
Absolutely.
Maisha ya muoneaji mtu huruma. Kwa hiyo ni wewe kuchukua personal initiative. Ni kweli tutaiomba jamii mwenyewe ambaye ni wewe. Tutaiomba serikali, tutaomba nini, tuanze kuchukua, lakini mtu wa kwanza wa kufanya badiliko ni wewe, binti, ni wewe. Kwenye Hazina ya Penzi nimeandika sana hayo unayoyasema humu.
Ile lack of love, appreciated nini ambao wamekutana na watoto wa kike. Wenye Zina Penzi nimejitahidi kuandika iko kwa address hiyo issue ambao naisema. Kwa mtu wa kwanza wa kudili naye ni wewe mtoto wa kike. Achana na pressure ya ulimwengu. Maisha yako ni tofauti na maisha ya mtu mwingine. Tunatofautiana njia, tunatofautiana namna ya kwenda. Mimi mpaka nafika chuo, tunasoma huku tuwe na degree, lakini mimi degree nimeipata sikufanya vizuri form 6. Ikabidi nifanye diploma ndo nifanye degree. Lakini kuna mwingine maisha yake inabidi amemaliza tu form 6 akaenda kufanya degree. Kwa wote sasa hivi tuna degree na hamna tena mtu anayeuliza, akiuliza cheti chako cha degree natoa kile cheti, lakini njia ziko tofauti.
Tofauti.
Sasa usijilazimishe uwe kama fulani au upite njia ya fulani. Maisha yako ni ya kwako, jitambue wewe kama ni nani, jikubali, jiamini, ishi vizuri, live good, ishi vizuri na watu. Muujiza wako wa kuolewa, hatima yako ikiolewa ikifika, then where unaenda, there we go. Lakini usilazimishe, don't force. Where you are unique the way you are. Wewe ni precious gem, wewe ni kitu cha thamani. Kwa hiyo ni wasii tu mabinti waachane na pressure ya nje inayokuja ambayo najua ni kubwa, lakini wajitahidi kuiona. Moja ya njia ya kujitahidi ni aina gani ya watu unajizungushia, matters a lot. Aina ya marafiki zako, aina ya mentors, aina ya wapi unaabudu. Kwa hiyo inapunguza hiyo pressure ya watu ya kutaka uolewe, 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 unaolewa lini, unaolewa lini, ipungue.
Haujapata tu mtoto, ukikutana na marafiki ambao umesoma nao shule ya msingi, hujaolewa tu, mtoto wako wa jambo, au ukiangalia hauna mtoto hata mmoja.
Yeah.
Tuzungumzie jambo la tarehe 17 mwezi huu. Kwenye mitandao ya kijamii posti ni nyingi sana zinazokuhusu kwamba unatarajia kuzindua vitabu kadhaa ambavyo utazindua kwenye tarehe hiyo ya tarehe 17 pale
VCCT.
VCCT.
Yeah, Victory Christian Center, Tabernacle.
Yes. Yes. Natamani uzungumzie kuhusiana na hilo kwa watu ambao wanakutazama hivi sasa. Itakuwa ni jambo la namna gani na ulidadavue kwa undani zaidi
Ninafanya ni project nimeita Tujifunze Project. Nimeita Tujifunze Project. Ninazindua vitabu vitano ambavyo vinaenda kwenye hiyo title ya Tujifunze. Sasa kwa nini nimeita Tujifunze? Kwa sababu na mimi najifunza. Mimi kujifunza ni sehemu ya maisha yangu. Huwa nasema siku naacha kujifunza ndio siku naacha kufundisha. Sasa tarehe 17 nitakuwa natoa vitabu vitano kwa wakati mmoja.
kwa wakati mmoja.
Kwa hiyo nitakuwa nafanya ibada ya launching, ibada ya uzinduzi wa vitabu. Na hivi vitabu nimeviita Tujifunze kwa project. Tujifunze kwa nini kwa? Miaka kama 8-10 iliyopita kuna namna ambavyo nilianza kusoma Biblia. Watu wanasoma Biblia kwa namna tofauti tofauti.
Yeah.
Kwa sasa na mimi moja ya namna ya kusoma Biblia nikawa natafuta character wa kwenye Biblia, wahusika wale kwenye Biblia. Kwa mwaka huu kuna ambao labda natamani niwajifunze zaidi, nijisome sana kuhusu wao, labda Ibrahim, labda ni Musa. Kwa hiyo natafuta kwenye Biblia kila sehemu ambapo Musa ameandikwa.
Wow, that's very interesting.
Kila sehemu ambapo Musa ameandikwa. Kwa hiyo huo mtindo ukanifanya nijifunze, nimejifunza vitu vingi kwa watu wengi sana kwenye Biblia. Kwa hiyo na tarehe 17 nitakuwa najifunza watu watano ambao nimeita Tujifunze kwa watu watano. Nimeandika tujifunze kwa mfano kama kitabu ambacho naenda kukizindua, na tujifunze kwa Petro. Petro, moja ya sifa ambayo watu wakisikia Petro ni kumkana Yesu. Kwa hiyo ndio maana nikaita tujifunze kwa Petro aliyemkana Yesu.
Aliyemkana Yesu.
Tunajifunza nini kwa Petro aliyemkana Yesu? Tunajifunza kukua na kutanuka kiroho. This guy alikuwa ni mvuvi, hajihusishi na mambo ya ibada, hajihusishi na nini, lakini alipokutana na Yesu anakuja kuwa great, mtu mmoja mkuu sana kwa kiwango ambacho kivuli chake kinaponya watu. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana ya kujifunza kuhusu Petro. Watu wengi wakisikia Petro wanamsikia kihelehele, wakisikia Petro wanasikia mlopokaji, sikia Petro ni kumkana Yesu. Lakini kuna mambo mazuri mengi sana ya kujifunza kwa Petro, hasa katika kukua na kutanuka kiroho.
Mengi sana kumuhusu ya.
Kwa hiyo ni mtu wa kwanza ambaye nimemwandika. Mwingine ni tujifunze kwa Yusufu. Yusufu mwota ndoto. Huyu Yusufu ni mtoto wa Yakobo, mtoto wa 11 wa Yakobo. Tukisikiaga Yusufu kichwani tunakimbilia moja kwa moja ndoto, tunakimbilia moja kwa moja kumkimbia mke wa Potifa.
Absolutely.
Ya, lakini kuna mambo mengi sana ya kujifunza kwa Yusufu. Lakini kitabu kingine ambacho tujifunze ni tujifunze kwa Samueli mwonaji. Samueli alikuwa ni sia, ni mwonaji, nabii na kuhani. Kwake tutajifunza kuhusiana na uongozi na tabia za utumishi.
Wakati kwa Yusufu tunajifunza tupate wapi mtu kama huyu, kwake Samueli, huyu Samueli ambaye amelelewa na kuhani Eli.
Elia,
Yes, alafu namba 4, yes, mtoto wa Hana, Samueli mtoto wa Hana, exactly.
mtoto wa Ana.
Kitabu cha 4 itakuwa tujifunze kwa Mariamu mama yake Yesu. Mariamu mama wa Yesu.
Wa Yesu.
Kwa Mariamu tunajifunza nini? Kutunza na kuhifadhi yale yote tuliyoambiwa na Bwana. Niliandika kwenye siku moja kwenye mitandao ya kijamii nikasema hivi itakuchukua muda gani malaika akakutokea usiku akakwambia miaka 20 ijayo utakuwa rais wa Tanzania. Malaika amekutokea usiku. Itakuchukua muda gani kabla hujamwambia mtu wa pili hiyo taarifa? How long do we take kwako? Wengi anaweza kaamka usiku akaandika kwenye status
Instagram.
20 years ago and 20 years coming, yani hiyo loading president. Kama umeoa unamwamsha kabisa na mke wako, hey, first lady.
Ni kweli.
Kwamba yani wengi hatuna subira.
Wengine watapigia mama simu, mama nime
Yes, hatuna subira. Sasa Mariamu anatufundisha. Mariamu tangu anapokea taarifa kwamba atamzaa mwokozi wa ulimwengu mpaka anakuja kuongea na mtu wa pili ilichukua muda. Sisi leo kila kinachotokea ni kwenye mitandao ya kijamii. Kila kinachotokea hatuwezi kutunza, hatuwezi kuhifadhi.
ustahimilivu
Yani wakati sisi tumeitwa sisi ni mawakili wa siri za Mungu. Kwa hiyo nimemwandika Mariamu, huyu Mariamu ambaye mara nyingi tunamuimba tu wakati wa Christmas ndio anakaa ana kitu kikubwa. Na kitabu cha tano na cha mwisho kwenye hivyo vitano ni tujifunze kwa Mfalme Daudi, ukuu na tabia za wakuu.
ya ukuu na tabia za wakuu,
Kwa hiyo unaona hapo tabia, ukuu na tabia za wakuu.
na tabia za wakuu.
Sasa hiyo ni Daudi. Tunaona anatoka kwenye familia ya ufugaji mpaka anakuja kuwa mfalme. Kutoka kwenye kupigana na simba na dubu mpaka kupigana na wafalme wa makabila.
Na alikuwa ni mtoto wa mwisho wa Yese.
Yes, mtoto wa nane wa mzee Yese.
Yeah.
Kwa hiyo hivyo ni vitabu vitano ambavyo naamini vitamsaidia mtu kujifunza na vitamsaidia kudigi kwenye Biblia. Kwa hiyo those are 5 years. Kwa hiyo itakuwa ni siku nzuri tarehe 17 kuanzia saa 9:30 tutakuwa tunaanza ibada yetu na sambamba na hiyo kuna watu ambao watakuwa wananisindikiza kwenye hiyo ibada. Watakuwa na waimbaji wa Paul Clement atakuwa anafanya pamoja nami, lakini tutakuwa na Rehema Simfukwe atakuwa anafanya kwenye ibada kwa upande wa uimbaji, lakini na mdogo wangu anaitwa Dola Andy anafanya ushairi.
Ushairi
Yes, mimi nimekuwa moja ya sehemu ya kile anachokifanya sasa hivi sehemu nyingi. Kwa nina shauku ya kumsikia akifanya ushairi alioandika kwenye event yangu baada ya kufanya naye kwenye miaka 6 iliyopita, alifanya kwenye uzinduzi wa kitabu changu cha Maisha Nyuma ya Pazia alifanya. Kwa sasa hivi anakuja kufanya all the way from Arusha. Sambamba na hiyo ni mimi nitafundisha ukuu na tabia za wakuu. Kwa na kutokea hapo baada ya kitabu kuwekwa wakfu, vitaanza kuuzwa kwa rasmi kwa kila mtu anayetaka.
kuuzwa rasmi.
Kwa hiyo nichukue nafasi pia kumkaribisha mtu yoyote kuwa sehemu ya ibada hii kubwa.
Ukipata nafasi ya kuzungumza na kijana wa kike au wa kiume ambaye ana umri chini ya miaka 30, utamwambia nini? Kwa sababu unajua vijana wengi wako interested kuwa Forbes 30 under 30, Forbes 40 under 40, Forbes 50 under 50, lakini leo ukipata nafasi ya kuonana na kijana au kuzungumza na vijana wa kike wa kiume wenye umri chini ya miaka 30, utawaambia kitu gani?
Moja, kuwa wewe, be you, be real. Kuwa wewe, kuwa halisi. Hamna sababu ya kuishi kopi ya mtu mwingine. Kama unaimba, imba wewe, usiimbe kama fulani. Kama unafundisha, fundisha kama, usifundishe kama fulani. Yani be real, be you. Hicho ni kipindi ambacho maisha yana mambo mengi kwa wengi wanakaa. Lakini kingine ambacho naweza nikamwambia, asahau au kuachana kabisa na kitu kinaitwa shortcut. Achane kabisa na shortcut. Panda ngazi ya mchakato. Akubali kuchakatwa. Achane kabisa na kitu kinachoitwa shortcut.
Shortcuts.
Hivyo lakini tumtumikie Mungu, ndo muda wenye nguvu, akili iko active, fanya hivyo, tumtumikie Mungu, tumtumikie Mungu.
Ni kweli.
Yes.
Ni kweli. Asante sana Mwalimu Makwaya. Tarehe 17 umesema kwamba utazindua kitabu kinaitwa Tujifunze Kutoka kwa Petro Aliyemkana Yesu, na vitabu vingine ni Tujifunze kwa Daudi Mfalme, Tujifunze kwa Daudi, kwa Mfalme Daudi, ukuu na tabia za wakuu.
Jifunze kwa Mfalme Daudi. Wakuu.
Tujifunze kwa Mariamu mama wa Yesu kutunza na kuhifadhi yale tulioambiwa na Bwana.
Kutunza na kuhifadhi yale ulioambiwa na Bwana.
Tujifunze kwa Samueli muonaji, uongozi na tabia za utumishi.
Mwonaji. Tabia za utumishi.
Na kingine ni tujifunze kwa Yusufu muota ndoto, tupate wapi mtu kama huyo.
Mwota ndoto, tupate wapi mtu kama huyu?
Hongera sana na nipende kukupongeza sana kwa mchakato mzima na kitu unachokifanya.
Asante. Nashukuru.
Unajua ni vijana wachache sana ambao wana weka nyaraka zao katika mfumo huu wa vitabu. Vijana wengi sasa hivi ni kwenye Instagram, kwenye X, zamani Twitter. Vijana wengi wanatoa yale ambayo wanayo kwenye makongamano mbalimbali, lakini ni ngumu kuona kijana ambaye anafundisha lakini still bado anaweka yale ambayo wanayo kwenye nyaraka kama hizi za vitabu ili vizazi na vizazi wapate kusoma.
Okay.
Hongera sana pia kwa huduma ambayo unaifanya kufundisha neno la Mungu kwenye taasisi za elimu.
Asante.
Ni watu wachache sana ambao wanafanya hicho kitu, lakini wewe mpaka unakifanya, na maana ni nguvu ya Mungu ambayo inakusukuma kufanya hayo unayoyafanya.
Amen. Yes, ni neema ya Mungu kabisa.
Hongera sana, na tunatarajia kuwaona watu wengi pia tarehe 17 kwenye uzinduzi wa vitabu hivi.
Asante. Nitafurahi, hata mimi nina shauku ya kuhudhuria huo uzinduzi.
Hongera sana. Na mimi ni kwenye mitandao ya kijamii watu wanakupata kwa majina gani?
Asante. Mwalimu Makwaya, MWL, Instagram Mwalimu Makwaya, YouTube Mwalimu Makwaya, Twitter Mwalimu Makwaya, Facebook Mwalimu Makwaya.
Kwenye Facebook, kwenye Twitter,
Kwa hiyo Mwalimu Makwaya, MW Makwaya.
Makwaya. Hongera sana. Naitwa Josephine Shija kutoka Pazia TV. Mpaka kufikia hapo tumefikia mwisho, lakini jambo zuri na la kukuambia ni kwamba tarehe 17 Mwalimu Makwaya kama yeye mwenyewe ambavyo amesema ataenda kuzindua vitabu vitano vyote kwa wakati mmoja, na atazindulia pale VCCT Mbezi Beach,
VCCT. TG VCCT Mbezi Beach, Mwai Kibaki Road, mtaa wa Kilimani, kwa mchungaji Daktari Huruma Nkone.
Huruma Nkone. Na taarifa nzuri ni kwamba uzinduzi huo utakuwa hauna kiingilio kabisa, kwa sababu watu wengi wameshazoea sasa hivi tunaona mambo ya viingilio na viingilio, lakini amesema kwamba uzinduzi huo utakuwa ni bure na bila gharama yote.
Kabisa.
Gharama ambayo utaitumia ni kupurchase hivi vitabu, kununua ili viwe hazina kwako na watu ambao watafika kwenye makazi yako, kama utaviweka nyumbani kwako, kwenye gari lako, kazini kwako, watu wapate kuvisoma.
Yes, yes, yes.
Swali la mwisho ningependa kuuliza, vitabu ambavyo unaviandika, je, vipo katika mfumo wa soft copy na maana mtandaoni, au bado hujafikiria kuviweka vitabu vyako katika mfumo huo?
Bado havipo, ninafikiria kufanya hivyo kwa sababu kuna demand pia ya ukanda huo ya watu wasoma soft, ila bado sijavipeleka.
Kwa hiyo sasa hivi tuendelee kusoma tu nyaraka hizi ambazo kuandika hard copy.
Yes, tusome hard copy.
Yeah, hard copy. Soft copy ni baadaye, mwalimu amesema. Mpaka kufikia hapo nimefikia mwisho, lakini endelea kubaki nasi kwa ajili ya updates mbalimbali za uzinduzi wa vitabu hivi vitano vyote kwa mkupuo mmoja ambapo vitafanyika pale VCCT Mbezi Beach, vya Mwalimu Emmanuel Makwaya. Naitwa Josephine, asante, naendelea kutufuatilia katika mitandao ya kijamii kwenye Facebook, kwenye Instagram na X, zamani Twitter. Asante.